Wagwan YOLO, wanasema you only live once, na ukifikiria kweli unaishi mara moja. Jana nimefanya kitu kigumu sana kwenye maisha yangu, nimeshinda hofu yangu kwa ukubwa sana. Unavyopaona hapo, hiyo ni zip line ya kuelekea kwenye kubungee jump katika daraja refu zaidi duniani kuelekea chini, na hapo ndo nilikuwa najiandaa kwa ajili ya kuruka. Ndugu yangu stani, hapa ilikuwa experience noma sana. Wanashauri usiangalie chini sababu ukiangalia chini utaruka, lakini mimi niliangalia chini na nikaruka. And I was flying. I was flying, man. Yani nilikuwa napaa. Kuna namna unajisikia. Hizo ni sekunde kwenye hii experience yote hapa ilikuwa ni kama ndani ya sekunde 40. Lakini ndani ya hizo sekunde 40 wewe unaweza ukaona ni mwaka na nusu. Sababu mimi nilikuwa nasubiria, nilifungua macho nikawa nashangaa dunia. Kwa sababu kwanza nilikuwa nategemea kuna namna nikungeweza kufikia hata miti, lakini hatukuifikia. Alafu namtafuta huyo anayekuja kunichukua, nani, yuko wapi? Mbona muda wote huo huo haji? Nilimsubiri kichizi mpaka nikaanza sasa kusema what if nikianguka. Hapo alivyokuja sikuwahi mimi ninapendaga kuona watu, lakini huyu jamaa mimi nimefurahi sana kumuona. I was happy to see him. Nilimwambia kabisa, bro, I'm happy to see you. Nibebe, niondoe huku. Sirudi tena. Oya. Ilikuwa experience noma sana. So akanivuta kunipeleka juu na tukapita kwenye hiyo. Ila ilikuwa ni best experience. Tunaishi mara moja, so tuishi.